KASACO TV, we make it happen.
Ashikwa ntema wa kwikyo bana haba. Ni emoto matoli mobocha ube mbako atendi bolanga nsenge alenge waniuwa. Mango moti male mola mambalanga nsenge. Kabotwe na laiti ola. Na mango moti mala ene ya mingi kwa mteno wese. Nibo ombe kutoka kwa mubasha. Nachelo la manga nsenge, no mteno wese na ngobe ombe. Nibo tolete maua twalinge wana maua mbalanga nsenge. Na eki toli mobocha ube mango mose. Nibo ombe Yesu, nibo tukatene chimanya, nibo ino nyelele ya kila mtu. Otwe mitema ombe ya ivumilia, otwe mitema ya ichebelelanda. Enando bado toni.
Jamani, si, mama, sister, naomba ubaki tu hapo. Naomba unisaidie hawa watu watoe hapo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Injili ya Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho 4:17 hadi 18. Na tuombe. Mungu aishiye milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi wa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayefuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo Yesu twaomba, amen.
Na huu wimbo tunachangia changizo. Karibu kwa mwimbi sana.
Namba ya 93. Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache na wataipewa zawadi na taji la uzima. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Siku chache, safina ya huku, tena Yesu mfalme atakuja, tutaona furaha na raha, atatupeleka kwake. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yangu. Siku chache, siku chache, machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa, na baada ya siku si nyingi kwa mlango nitaingia, na ngoja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wanaolewa, tunaomba mtu wa jamaa kupitia hotuba ya marehemu. Mtu wa jamaa kupitia hotuba ya marehemu atafuatwa na mtu wa kanisa. Karibu mtu wa jamaa.
Wawizele tukaribisha msomi atusomee alamo ake ibetwa lyake miambo yose yala ya ambanga balanga msenge benini wechi karibu msomi.
Benu wechi ni amolonge tumotaka isoma hotuba fupi na ya salamu mirongwanyi bano tuchanganya buni Nyarugusu tariki 23 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Mwantumu Judite. Alizaliwa hapa Nyarugusu Kempu tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 1997. Marehemu alikuwa mtoto wa Jonathan Eungwe Wilonja wa jamaa la Bazoba nyumba ya Mwene Nongwe. Mwene Alongwe, tafadhali. Mama anaitwa na Abu Hamisi wa jamaa la Bashimiaka Bashie ala nyumba ya Echiba. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi Mapendo, alifanikisha kupata sertifika mnamo mwaka wa 2011. Sekondari. Marehemu alisoma pa Collège de la Charité, akafanikisha pia kupata diplôme d'état kwa option commerciale administratif mnamo mwaka wa 2017. Ndoa. Marehemu aliolewa na mme mmoja aitwaye Echa Kimba Diguna wa jamaa la Bashimkinji nyumba ya Juma Mlenge. Wakazaa mtoto mmoja wa kiume aitwaye Sinulo Bonga Echa mnamo mwaka 2018. Kazi. Marehemu alifanya kazi zifuatazo. Moja, alikuwa mwanamemba wa kundi la Andaa Mbegu Njema. Pili, alikuwa msimamizi wa kundi la Judy Foundation. Tatu, pia alikuwa mwanakijiji wa vijana na maendeleo OE. Pia alibahatika kuungana na wenzie akawa mwanamemba wa promotion Dabaka. Wale waliosoma miaka ya zamani, kuna prefe mmoja alijulikana sana kwa hili jina. Tano, alikuwa mwanamemba wa KCI. Hii KCI ilikuwa ni grupu ya wanafunzi ambao walihitimu huo mwaka ambao walipata diploma. Pia marehemu alikuwa mwanamemba wa huduma ya maombi. Alikuwa nirudilie kidogo hapa. Pia alikuwa mwanamemba wa huduma na maombi. Hapo alikuwa mwenyekiti makamu. Magonjwa. Marehemu aliugua muda wa siku moja tu. Alisumbuliwa na kuharisha na kutapika. Ilipofika Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka huu na saa 11 alfajiri, Marehemu aliaga dunia. Hapa duniani marehemu aliishi miaka 27. Mungu alitoa, Mungu ametoa, jina lake libarikiwe. Amen. Benu miwechi ni ya Mulungu.
Miwechi longe wecho imsao na imseelecho wa uno wetu machi ubiki koko mbere netu benu bose kila mtaungwa na jakito mwana wa mabele mashe ili manywa wamya aya inia miambo ishilombele hele benge na olushikitika wabula ya molo ileo tulimoshekenenya baombechi bakilili yombela ebonde eno waite elechibwa mitima ulumbaka menge bengele manga benu miwichi sheta nina tende elikambulunge jitenda nibo mango mabato bana upata elembwa ikana na eno ekoko ya itisha ilite eno batu bicho baba ba ubakana jamanga obibo mango mabato imona malembo mwachubwa ele angene ikanya nobino twakanya twashukuru jabula obeno bose bashikamino matuchi ichushekene na monganeto itukwatiricha manu malila na kanisa na babo na bibo na bajirani na bange beno bose twaita mwakole na shukurani wabulo mwi eke beno na mwi muichi wimalizia tulimotenda nibo onu mwechi twabali weiti binu bitwa mbele na uyanja eje kolo na runu lusuku tukililila mpaka lusuku lwa abele ilutombolola lwa abele iluto mwaka luto na utumsao tunisimba benu bose waunge mwawela no tumsao lwa abele utombolola benu mwichi na miomo.
Karibu kanisa. Tuwe chapu kama maskari, naona hewa inataka kubadilika.
Munomba njibwe. Munomba njibwe longe. Sawa, tumutaka tulundu bulala mwono ma munjira ntema. Kuruma watushikana. Kuruma aule tarehe 23 cha samani na lubiro. Ino somo ni mosomano ya ndo tarehe 23 mwezi 11 mwana tule nao. Ono marehemu atushikala kechina amu buchibwa Mwantumu Ihungwe Judi. Alubatizwa tarehe 25 mwa wa 2024 ngana. Mweno emboka ya busini tuli mwela Nyarugusu abechanjibwe. Abechanjibwe lunge. Ono marehemu atushika alama mwingine miambo ya bukele shitu mya ainachi inose tumwamba na kenlubunga. Shieta bechwete bakele shitu kanisa lake tuli na mengemenge itushika lono mwana tamuyi bechiba iki tushimulama nake na akala mwachile nao abechanjibwe. Abechanjibwe lunge. Uwetekana tuwatile chane umauni tuni na chwa kile shitu ake kanisa bashikwa twashikala naye onjo miambo yashimwamba lubunga na bashimwitanga mwijini itanga miwatelecho abechanjibwe. Abechanjibwe longe. Uwetekana ulonoma abechwa kile shitu latufariji manga sana lumbaka lwashika lwatwike chama hike manga sana iwe lela lenye butulano abalanga nsenge lumbaka chilo auma hose aongelwa ke lusuku lona mulila etino byole lonuma ashika atenda bya manga mango betona bana bahati ya lusuku lulolelwa na lugu ishika watenda ebyo mali mango mangene uonge mobe bolamu na lobelo kendo na balamu abechanjibwe. Abechanjibwe longe.
Na tusikie maandiko matakatifu kutoka wasomaji.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma katika Agano la Kale kitabu cha Zaburi ya 121. Inasema hivi: na yainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu hutoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Hata uacha mguu wako usogezwe, akulindaye hatasinzia. Naam, hatasinzia wala hatalala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli katika mkono wako wa kulia. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen.
Karibu kusoma Agano Jipya.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Wakorintho wa pili 5:1-5 inasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni, ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tuko uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twapumua kwa shida, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu, aliyetupa arabuni ya Roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuona hali ni mbaya, basi twende na neno la Mungu. Karibu.
Bwana Yesu atubariki mkutano. Wenda Ulaya wanasema hawezi ondoka bila kuandaa mzigo. Na wakati unapoandaa mzigo, angalia mzigo wako utakuwa na thamani ya kilo ngapi. Na ni wajibu wa kila Mkristo kuandaa mzigo wake wa kuondoka nao. Amen. Mzigo wa kila mwanadamu ni neno la Mungu. Jioji, hivi ninavyoandaa, ninaandaa mzigo gani na una kilo ngapi? Kwa sababu wakati watu wanapoondoka nchi ya tatu, cha kwanza wanaambiwa utabeba kilo ota au utaenda na kilo kadhaa. Sasa kila mtu anapobandikwa kwenye safari anaandaa kilo za kuondoka nazo, na anaandaa huu mzigo atakaondoka nao. Huyu tayari ameshaondoka na ana mzigo wake. Lakini ndio maana nimetangulia kusema hivi, mbona watu wanalia, wanamlilia huyu? Kwa nini wewe mwenyewe usijililie? Hivi mzigo wangu kweli unaeneza kilo wa kuondoka nao? Amen. Usijililie wewe. Ndio maana Yesu aliambia wale wa binti wa Yerusalemu, msinililie mimi, mjililie nyinyi na watoto wenu. Kwa sababu wakati tulio nao wakati mgumu sana, ni wakati wa kila mtu ajioji, hivi mzigo ninaoandaa ni mzigo wa aina gani? Kuna aina mbili za mzigo. Kuna mzigo utakaokaguliwa na Mungu mwenyewe na kuna mzigo utakaokaguliwa na Ibilisi. Kweli umeniletea nini? Lakini mzigo tunaoandaa sisi wa Kristo ni mzigo utakaomfurahisha Yesu. Dada yetu sifa zake zimetajwa kama alivyokuwa mhudumu wa kanisa letu, na sifa kadhaa ni kama mzigo alioandaa kwa safari yake. Lakini sisi tuliobaki kwa sasa bado tuna wakati wa kuandaa. Wengi wanafikiria hivi tulivyo na ndivyo tutakavyoishi, lakini tambua kwa sasa hapa tupo wapitaji, na wakati tutakapopita kila mtu atapita na mzigo wake. Amen. Hivi nilivyo na makoti hapa, ninaandaa mzigo wangu wa kuondoka nao. Wewe hapo ulipo unaandaa mzigo, lakini sasa inatakiwa ufahamu huu mzigo kweli unastahili kunipeleka wapi. Wakati nitakapofika mbele ya hakimu akinioji kuhusu mzigo, ataukuta mna nini?
Mzigo wako mna nini? Kila mtu anaandaa mzigo wake, lakini tambua ndani ya mzigo unafunga nini. Tambua unachokifunga. Lakini ingekuwa vizuri ungefunga neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako. Ndivyo nani Zaburi anasema sura ya 119 na mstari wa 11. Daudi anasema neno la Mungu lingekuwa kwa wingi ndani ya kinywa chake, asije akatenda vibaya. Lakini ninacho kuhusu au kukushauri kwa leo, ndugu yangu, kwa sababu muda uruhusu, andaa mzigo wa kuondoka nao. Uandae mzigo wa kuondoka nao. Yeye tayari amemaliza mzigo wake. Yeye na Mungu wake wanajuana mzigo alioandaa, lakini wanachobaki ni kwetu sisi tujiandae. Tuna mzigo gani? Hivi nilivyo, kama ninaandaa mzigo ulio vibaya au sio sahihi, hakimu ataniambia huu sio mzigo wa kuondoka nao, nenda kwenye mkono wa kushoto. Lakini nikiandaa mzigo unaostahili machoni pa Mungu, nitaingia kwenye ufalme. Amen. Ndugu yangu, mengi tunayo, lakini muda uruhusu. Nimesema ni kuandaa. Andaa utakachokwenda nacho. Wanaoenda Umarekani au nani Sweden, kila mtu anaandaa mzigo wake, na wakati akifika mbele ya mtoa agizo la kuondoka, cha kwanza atapima mzigo kama umeeneza kilo, na kama umeenda na kilo zilizo zaidi lazima zitapunguzwa. Lakini kwa Yesu zitapunguzwa zile zilizo mbaya, lakini zilizo mzuri zitabaki moyoni mwako. Ndugu yangu, na kuamua au na kuuliza, wewe umeandaa mzigo gani? Kwa sasa unaandaa mzigo gani? Kwa hiyo kwa kifupi ni kusema kila mtu andae mzigo utakaomfurahisha Mungu, na siku moja turithi ufalme wa mbinguni. Na Bwana tubariki. Amen.
Mame wote.
Ombe yetu yalama, ombe leo, ombi kyalamu anlanga nsengi. Tuli mukanyo, tuli mukocha lumbaka wa ituwa enikwara. Tena eva tuli mungi nami ubakano ila betuba ele wai kwa ita makocha. Nanje twikanya ni kocha tuli meneo ma maombolezo. Na mano meneo ngine mwatangwa itulu. Yani mwateleji. Tunisimba nibo olelele. Helela bale bose batanga, bale bose batanga. Lumbaka hano imato alenu la bwitolo iba hashikalanga. Ole bashi bataka basole chai, ole bashi bataka balendeo, ole bashi bataka banalibende. Lakini bamona nibo batangele ono obakana. Ninisimba nibo obyole na mbuya obatende embuya lumbaka lunge lusu batangele bana. Mwakole lumbaka niki nibo bakwatelecha zaidi bwa bubulamu na bosheta mobe mabo. Nibo buimaninwe nobe, bulendelelwe nobe. Mule Yesu wetu mwana. Bibi belele ibondi ya mtima na ya mweka. Twashika twaeshilecha mobe mabo. Nibo imaninwe nobe tata wiki mango mam batu bashikwa na ntwete ono bikyo banami obakano ya manga na malenga mikyo ya bachi. Na twashibelele ngabe tutole bashilu ubashilokela. Tonisemba nibola mo tukwatelecha. Ubyole na faraja ya mpolo yifariji. Fariji ma, fariji tata, fariji bondi ya mtima na ya mweka. Mwakole lumbaka yona bele betu nole mochele chalo. Mule Yesu wetu mwami. Amen.
Basi na tuondoke.
Vipande vingi vitakukulia space bure. Na vifuta. Vikizingua na vifuta.
Hapa ni ele manga.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Injili ya Yohana 11:25 hadi 26. Lakini mimi najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai, na ya kuwa baada atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi mwenyewe. Ayubu 19:25 hadi 27. Hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Waraka wa Paulo wa kwanza 6:7. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ayubu 1:21. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwatayarishia makao. Basi mimi nikienda na kuwatayarishia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yohana 14 mstari wa kwanza hadi 6. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake udongoni.
Arudisha mwili wake udongoni, udongo kwa udongo, tukitazamia ufufuo wa siku ya mwisho na maisha ya ufalme ujao kwa Bwana wetu Yesu Kristo, wakati atakapokuja kwa utukufu kuhukumu, na atabadili miili ya wale wote wanaolala katika jina lake, isiwe tena miili ya unyonge, bali ifanane na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuviitisha vitu vyote viwe chini yake. Karibu mapastori kuchukua udongo na watumishi wengine. Serikali, watu wa serikali, jamaa na wengine, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
O1F3 ikiwa kuna mwakilishi.
Bwana asifiwe tena. Amen. Mimi ninayesimama hapa mimi ni nyumba kumi ya kijiji. Kwa niaba ya uongozi, maana uongozi hauko, kwanza tutangulize shukrani kubwa sana kwa wote walioacha kazi zao kuja kutusaidia kazi kama na hii. Labda sisi wenyewe tusingeiweza, ni kazi kubwa, ila pia kwa niaba ya kijiji tunakwenda kulaumu kanisa kwa kunyimwa nafasi angalau ya kuongea na kutanguliza watu kile ambacho kijiji ilikuwa imeandaa kwa niaba ya watu waliokuja. Kwa hiyo ikiwa labda kijiji itaeleweka vibaya, tunaomba msamaha. Ila pia tutakachokiomba ni kwamba tumetoa shukrani za dhati kwa kanisa, marafiki, ndugu, jamaa. Tumetoa shukrani kubwa sana. Mungu azidi kuwabariki, na pia mzidi kuwa na moyo kama huo. Wakati tunapopata nafasi ya shida, wote tunawajibika, sababu shida si ya mtu mmoja, shida ni ya watu wote. Ila pia tutakapomaliza hapa, tutawaombeeni tena, turudi pale pale tulipokuwa kwenye msiba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni machache kutoka kwa kijiji. Kwa niaba ya leader, asanteni.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi sisi sote sasa na hata milele. Amen. Tawanyike na amani ya Bwana.
KASACO TV.